Naitwa Zainab Bakari, ni afisa wa TAKUKURU kutoka Dodoma. Tuko hapa toka maonyesho yalivyoanza mpaka leo. Kazi kubwa tunayofanya kama TAKUKURU ni kuelimisha jamii, kwa sababu katika TAKUKURU tuna kurugenzi ya elimu kwa umma ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania anapata elimu ya mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo wananchi wetu wamekuwa wakija katika banda hili la TAKUKURU tukitoa elimu. Lakini si hilo tu, bado tunaendelea kufanya kazi zetu za kawaida, kwa maana kwamba kama kuna mtu ana taarifa tunaipokea tukiwa katika hili banda letu TAKUKURU, na chochote kile ambacho mwananchi angependa kukijua. Wananchi ni kweli wamekuja kwa wingi sana, wakati mwingine tulikuwa tunazidiwa jinsi ya kutoa huduma, lakini wengi wameonekana wana hamu kubwa sana ya kuifahamu TAKUKURU. Vile vile tumekuwa tukiwaelezea wananchi kwamba wale ambao wanashindwa kutupata hapa, tuna namba yetu ya bure 113 ambayo tunafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo yule ambaye yuko nyumbani au yule ambaye amepata muda mfupi sana wa kutusikiliza au hatukuweza kupata maswali yote ambayo alikuwa anataka majibu, basi anaweza kututafuta muda wowote masaa 24. TAKUKURU hatulali.
Naitwa Valentine Mtikile. Elimu niliyopata hapa ni nzuri kwa sababu hata mimi nilikuwa sijui. Kuna vitu ambavyo vimejificha kiundani sana, lakini ukija hapa unavipata. Kwa mfano hapa sasa hivi mimi nimepata maelekezo mazuri tu, hata kama kutokea jambo huko mbele ya safari naweza kutoa taarifa wakati huo.
Labda huenda hawajafika kwenye banda la TAKUKURU.
Tena mimi nasema kwa siku zilizobaki hizi wajitahidi wafike ili wapate elimu, sababu unajua rushwa imekithiri sana kwenye nchi hii sana, na hasa rushwa za ngono, actually rushwa tu kwa ujumla, acha tukiacha za ngono, imekithiri sana. Watu wakija kupata elimu watakuwa najua kitu gani cha kufanya.
Kama mwananchi nimefarijika au nimejifunza kitu kizuri sana ambacho kinasema kwamba hii taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ni taasisi ambayo inashughulika na masuala ambayo ni ya Tanzania bara tu na sio Zanzibar. Kwa hiyo masuala yote yale ambayo yanahusu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ndio inahusika nayo. Lakini pia nimejifunza kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo PCCB wamenipa elimu kwamba mimi kama mwananchi nihakikishe natimiza wajibu wangu wa kupiga kura, nisishawishiwe na mtu, nisiwe sehemu yoyote katika swala zima la kuomba au kudai rushwa. Kwa hiyo naamini kama mwananchi nimejifunza vizuri na nitakuwa balozi mzuri huko niendako.